Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Hallelujah. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Sasa ili uishi maisha mapya ndani ya Kristo, unahitaji kukopi character za Kristo kwa njia ya jina lake Kristo. Kristo kwa Kigiriki ni Christus. Tafsiri ya neno Christus ni anointed one, aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo unatakiwa uwe na upako fulani wa kutembea katika utakatifu, kwa sababu wewe sio yule tena, bali wewe ni Mkristo aliyepakwa mafuta. Hallelujah. Au aliyewekwa wakfu, maana yake umewekwa wakfu kwa Bwana. Hallelujah. Sasa hili neno kuishi ndani, hili neno ndani kwa Kigiriki ni neno meno. Meno tafsiri yake ni to stay in a given place or state of relation. Kuishi ndani ya Kristo. Tafsiri ya hili neno ndani anasema ni kukaa eneo maalum kulingana na kiwango fulani cha mahusiano. Kukaa eneo, kustay, kuwepo kwenye uwepo fulani kutokana na mahusiano. Hallelujah. Kwa kuna kiwango cha mahusiano ambacho Mungu anakitaka ili mtu aonekane yuko ndani ya Yesu. Kuna kiwango cha mahusiano Mungu anataka kati ya yeye na mwanadamu ili uonekane yuko ndani ya Yesu. Na tunatengeneza mahusiano kwa sadaka, tunatengeneza mahusiano kwa maombi, tunatengeneza mahusiano kwa meditation, tafakuri katika neno la Mungu. Tunatengeneza mahusiano kwa kukopi hizo sifa za kimbingu ambazo ni utakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Tafsiri hili neno kuishi ndani, to abide. To abide ni kujifungamanisha ama kujishika. Hallelujah. Kujishika na Yesu. Wakati unaona njaa, ujishike na Yesu. Wakati unaumwa, unapita kwenye majaribu, ushikamane na Yesu. Wakati unapita kwenye vita mbalimbali, to abide. Kumshika vizuri. Hallelujah. Kwa kuishi uraia wa mbinguni ni kukaa na Yesu katika uwepo wake. Kuishi uraia wa mbinguni ni kushikamana naye, usimwache. Mambo saa nyingine ni magumu, saa nyingine vita, saa nyingine kuna hali ya kukata tamaa, ushikamane naye. Namba 3, to dwell, kudumu. Usikae na Yesu kidogo afu kamwachia. Dumu na yeye. Kama rafiki yangu mmoja alipita majaribu, alipita majaribu. Kila akipita tu unamuona yuko kanisani, yuko. Hallelujah. Dumu na Yesu. Ndio kuishi maisha mapya ndani ya Yesu, saa nyingine na majaribu na mapito. Kae. Tafsiri ya neno kuishi ndani, to remain, kubaki. Wakati watu wengine wameondoka, baki na Yesu. Wakati wengine wamechoka, baki. Baki. Wakati wengine wanahama kanisa, baki. Wakati wengine wanaacha kwaya, baki. To remain with him, kubaki na yeye. Wakati umeanguka lakini baki, usitoke, usitoke, usitoke. Tasimama tena, baki. Wakati umekosea, baki na yeye. Wakati uchumi, baki na Yesu. Inabaki na Yesu. Natamani kuimba. To continue. Kuendelea. Endelea na Yesu. Usimwache. Mna agano naye, umekubali awe baba yako, awe mtoto wake. Usimwache. Usimwache mzazi wako wakati ambapo kumetokea rapsha yoyote. Hallelujah.